Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC iliyopo The Hague, Uholanzi, imepokea ombi la kuchunguza madai mazito ya mauaji, utekaji na utesaji wakati wa maandamano ya uchaguzi nchini Tanzania mwezi uliopita. Hati hiyo iliyowasilishwa na shirika la Intelwatch la Afrika Kusini tarehe 13 Novemba inaitaka ICC izingatie uhalifu dhidi ya ubinadamu na hata kutoa hati za kukamatwa kwa Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na maafisa wa usalama. Haya yanakuja baada ya uchaguzi ulioisha kwa Rais Samia kushinda kwa asilimia 98 huku upinzani ukizuiwa kushiriki na maandamano ya vijana yakizuiwa kwa nguvu. Sio kuwa mahakama ya ICC haijawahi kuchukua hatua dhidi ya viongozi wa nchi. Hawa hapa ni viongozi watano wa Afrika waliowahi kufikishwa ICC. Wa kwanza ni Uhuru Kenyatta kutoka nchini Kenya. Alishtakiwa kwa uhalifu dhidi ya ubinadamu kufuatia ghasia za uchaguzi za mwaka 2007 2008. Alidaiwa kuhusishwa na kundi la Mungiki kufanya mauaji, ubakaji na mashambulizi kwa wafuasi wa ODM. Mashtaka yakafutwa mwaka 2015 kutokana na ushahidi kulegea. Wa pili ni William Ruto kutoka Kenya. Alishtakiwa mwaka 2011 kwa tuhuma za kuongoza kikundi cha jamii ya Kalenjin kilichodaiwa kuendesha ghasia kwa niaba ya ODM kupinga ushindi wa Mwai Kibaki mwaka 2007. Kesi yake ilifutwa mwaka 2016 baada ya ushahidi kuyumba. Watatu ni Omar al-Bashir kutoka Sudan. Anatuhumiwa kuamuru mauaji, ubakaji, uhamisho wa nguvu, mateso na uporaji wa raia wa Darfur. Alishtakiwa mwaka 2009 na 2010 ikiwa ni pamoja na makosa ya mauaji ya kimbari. ICC imetoa hati mbili za kukamatwa, lakini hadi leo hajakamatwa. Wanne ni Muammar Gaddafi kutoka Libya. Alishtakiwa Juni 2011 kwa kupanga ukandamizaji mkali wa maandamano ya wananchi wakati vita vya wenyewe kwa wenyewe vikianza Libya. Gaddafi aliuawa 2011 na ICC ikasitisha kesi yake rasmi Novemba 11. Watano ni Laurent Gbagbo kutoka Cote d'Ivoire. Anadaiwa kuongoza mashambulizi ya kimfumo dhidi ya raia wakati wa ghasia za uchaguzi wa 2010. Alishtakiwa kwa makosa manne ya uhalifu dhidi ya ubinadamu ikiwemo mauaji, ubakaji na mateso. Alihukumiwa kushtakiwa mwaka 2011 lakini akaachiwa huru Januari 2019 baada ya miaka 3. Kwa rekodi hii ya Afrika, je, unadhani Tanzania inaweza kujiunga na rekodi ya mataifa ambayo viongozi wao waliwahi kushtakiwa ICC?